Mjumbe mstaafu wa Bodi ya Wasanifu, Wahandisi na Wakadiriaji Majengo Zanzibar, Injinia Talha Masudi Ali ameitaka bodi hiyo kuhakikisha inaandaa mpango maalum utakaowashirikisha vijana waliohitimu katika fani hizo kujifunza kwa vitendo kwa lengo la kukuza taaluma zao. Ameyasema hayo wakati akifungua jukwaa la wahitimu wa uhandisi, usanifu na ukadiriaji majengo kuanzia mwaka 2020-2025 huko katika ukumbi wa mikutano kwa Mtakwimu Mkuu Mazizini, mkoa wa Mjini Unguja. Amesema kuwa kazi kubwa ya bodi hiyo ni kuhakikisha inaimarisha dhamira iliyojiwekea ya kuimarisha wataalamu katika fani ya ujenzi kwa lengo la kutekeleza majukumu yao kwa utaalamu na kuleta maendeleo nchini.
Na ndoto yangu kubwa ilikuwa kuona Wazanzibari bodi yetu hii imesimama, kupata magraduate wengi, kwa sababu kwa kipindi hicho sisi Zanzibar chuo kizima tulikuwa tunaingia wanafunzi 200, Wazanzibari watano, wanaume watatu na sisi tulikuwa wawili katika siku watatu. Kwa hivyo bado ilikuwa tunaona tuko, kutokana na wakati wa miradi sio mingi, tuliona labda tutatosheleza na kwa tunaingia katika kufanya kazi serikalini, lakini sasa hivi kama tunavyoona miradi imezidi, wataalamu tunawahitaji, na Tanzania nzima kwa jumla wataalamu wa ujenzi bado ni kidogo, tukiwachukua kwa population ambao wanamaliza vyuo, japokuwa rate sasa hivi imeongezeka, lakini haikuongezeka yenyewe. Tumefanya kazi kubwa sana mpaka ikafikia hapa, na hasa kuhamasisha. Tulianza kuhamasisha tokea tukishirikiana taasisi mbalimbali, tukaenda mashuleni form 4, form 6 tukaongea. Nafikiri wengine mashahidi hapa wanaweza labda watakumbuka, labda tuliingia ndio na wewe ulikuwepo katika hao, tulikuwa tunawahamasisha wanafunzi wasome science, wanafunzi wasome mathematics ili waweze kujiunga na vyuo kufanya masomo ya engineering na fani nyingine related. Kwa hivyo kazi ilifanyika kubwa, tukishirikiana na taasisi tofauti kama Wizara ya Elimu, kama tukaanzisha bodi hii pia ilikuwa haipo, tukaianzisha katika waanzilishi. Mie sikuwa katika bodi hii mwanzo, nilikuwa katika bodi ya kandarasi, lakini tukifanya kazi pamoja ili kuona hizi taasisi zinalindwa, hizi fani zinalindwa, kwa sababu nyinyi wataalamu mmemaliza, lakini mnahitaji security yenu. Kama nyumbani una mama una baba, unajua nikifanya kosa mamangu anaweza kunitetea au babangu nimefanya tatizo pahala anaweza kunilipia. Kwa hivyo una security fulani. Kwa hivyo unaona unapokuwa katika bodi, kuna bodi na kulinda, umejiunga na bodi, una security. Limetokea jambo, unajua mimi kuwa nimekuwa register na inaeleweka. Tofauti unapokuwa mwenyewe mwenyewe kama mwenyewe unakuwa unayumba, huna pahala pa kushika, limetokea jambo unakimbilia wapi? Si tunakuja kwenye bodi sasa hatumuelewi, si mtu wetu. Kwa hivyo ni vyema sisi tulioko hapa na wenzetu ambao wako nje tushauriane tuweze kujiunga na hii bodi ili kupata maendeleo, kupata security yetu, kupata maendeleo katika nchi pia, kwa sababu sasa tumeona chimbuko la ujenzi limekuwa kubwa. Na nitoe wito wahitimu wote wajiorodheshe mara baada ya kumaliza mkutano huu, na bodi itafanya kila jitihada kuhakikisha wanapatiwa maeneo ya kwenda kujifunza Zanzibar na Tanzania bara, kwani kutokana na mashirikiano ya bodi yetu kama tulivyowaambia na ERB wamekubali kuwatafutia wahitimu nafasi ya kujifunza mafunzo ya vitendo Tanzania bara. Kwa hivyo hata mkienda kule pia mtakuwa bado ipo bodi ambayo inaendelea kukufuatilieni.
Akiwasilisha mada, mrajisi wa Bodi ya Usajili Wasanifu, Wahandisi na Wakadiriaji Majengo Zanzibar, Injinia Mansur Rashid amesema kuwa lengo la jukwaa hilo ni kuwafahamisha vijana kuhusu kujikuza na kuwa wataalamu bora kwa kufuata utaratibu maalum, pamoja na kusema kuwa bodi hiyo ina jukumu kubwa katika kuwaendeleza na kuwasajili vijana hao.
Bodi hii ina wajibu mkubwa wa kufanya mambo matatu muhimu ambayo kuwasajili, kuwaendeleza wataalamu pamoja na compliance, utii wa sheria, yani kuhakikisha kwamba sheria mnaifuata. Sasa tuna graduate kwenye database zaidi ya 400 mpaka sasa hivi.
Naye Injinia Benedict Mukama amesema jukwaa hilo ni muhimu ambalo litawasaidia vijana Kupata elimu itakayowasaidia kujiendeleza kimaisha ikiwemo kujiajiri wenyewe.
Hii ni programu ambayo inawahusu hasa magraduates, professionals wote, lakini vile vile nitawa introduce kwenye entrepreneurship skills. Kama vijana ambao mna graduate, wengine ndo mmeshaanza kazi, mnahitaji muwe na knowledge kidogo ya entrepreneurship. Usitegemee tu kuajiriwa au kufanya kazi za kutumwa. Uwe na kazi yako pia, hata kama umeajiriwa, uwe na kazi nyingine ya entrepreneurship ambayo inakuongezea ujuzi, lakini vile vile inakuongezea kipato.
Akizungumza kwa niaba ya wahitimu wenzake wa uhandisi usanifu na ukadiriaji majengo, wametoa shukrani kwa bodi hiyo kwa kuendelea kuwapa mafunzo yatayowasaidia kutimiza taaluma zao kwa vitendo na kuwa wataalamu wenye viwango vya kujiajiri na kuajirika nchini.
Majukwaa kama haya yanatufaa zaidi katika kujiendeleza sisi wenyewe bila kuajiriwa na serikali. Pia nasaha ambazo tunapewa humu, tunapata kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na ajira opportunity ambazo zinapatikana katika nchi yetu. Sio lazima kuajiriwa na serikali, pia tunaweza kujiajiri sisi wenyewe.
Mtazamaji, hii ni Zantime, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.